Kwa kweli mimi kuhusu swala la mjini sijaliafiki kwa kweli.
Yaani umwache dadangu hapa kijijini, yale mashamba umwachie anahangaika nayo, wewe unaenda mjini kufuata nini?
Kwangu mimi. Sasa ninapokwenda mjini mamangu nitamwacha katika mazingira gani?
Ukiwa unamfikiria mama, utazidi kurudi nyuma.
Unikumbuke na mimi mama yako.
Mama, hilo sio tatizo. Tatizo kwanza mimi, je, kule ninapofika ninalolifuata nitafanikiwa?
Iko ndicho kinachomsibu mumeo.
Mimi naomba umsaidie mume wangu.
Kama ushamwona mtu ana hela, eh? Tunaangalia hela sasa hivi.
Hivi, niulize swali. Mbona naona kama sasa hivi mko karibu sana na huyu binti? Huyo mtoto hafai, ni mchafu.
Ulichokifanya kinasikitisha sana, kwa sababu hatukulelewa hivyo, hatukulelewa hivyo.
Sasa ndugu yangu unaniambia nawaendekeza, nawaendekezaje? Eh? Kwa sababu mjini mimi jinsi ninavyosikia Mtega, mjini kuna tisha.
Adui yako ni hiki kivuli kilichobaki duniani. Ndio kilichobaki ni ushauri mkubwa kwako, na unatakiwa na wewe uondoke kama kilivyoondoka kivuli kimoja.
Huo uchawi wenu mnaofanya kanuni yenu imefeli, sirogeki kistaili hiyo. Umeelewa vizuri?
Umpeleke katika hospitali ya wilaya.
Dokta, hospitali ya wilaya tena? Kwa nini swala usingelimalizia hapa, dokta?
Hawa watoto ni mashetani. Sasa hivi kitu gani unachonionyesha?
Mimi mwanamke mzuri nahitaji matunzo. Utanifanya nini wewe?
Sasa wewe kama hauna pesa, hauna kazi, utamtunzaje rafiki yangu?
Kakosea, ni binadamu. Anastahili haswa kuomba msamaha. Ameshafariki hapa cha mwaka mmoja sasa.